Sasa basi, usichokijua, huyo Mkaruma ndio chifu wa himaya hii.
Ila shida yangu mimi moja tu, nifike nyumbani kwake basi. Hayo mambo mengine yatajulikana huko.
Kwa tatizo gani?
Tatizo lipo, ila nina tatizo na mwenyewe, yaani nina tatizo na mwenyewe.
Hatuna shida kunyima kupafahamu nyumbani kwake, maana una shida naye Unaiona hii njia unaelekea?
sana. Hii.
Ya. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo hapo kwenye nyumba ya tatu kuna kona hiyo. Nyumba ambayo unaikuta nyuma ndio nyumba anayoishi chifu Kwaruma. Sasa basi, kuwa naye makini.
Sawa. Kwa hiyo hii njia hii nitakutana nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkono Nyumba hiyo ambayo ya tatu kwa nyuma yake.
wa kulia. Ya.
Nawashukuru jamani. Ah, sawa.
Kuwa makini huko uendako.
Ah, sawa kaka, nashukuru. We Mkaruma! Mkaruma! Nisikilize. Nimekuja kwa jambo hili moja tu. Nimemfuata dada yangu.
Dada yako? Mbona mimi sikufahamu wewe?
Au nifahamu mimi?
Safi. Unajua watu kama wewe katika himaya yangu ni wachache sana. Wanaume jasiri kama wewe sijaona katika himaya.
Usinitishie. Nisikilize wewe chifu. Nimemfuata dada yangu. Lazita. Lazita. Wewe nakutafuta, hebu twende nyumbani.
Niache.
Unasemaje?
Wewe chizi?
Mimi.
Umefuata nini hapa? Kwa sababu gani unaruhusu mapaka wadogo wadogo kama wanakuja kuharibia hapa? Na hii ina maana gani? Inamaanisha nini?
Sikia wewe kijana. Usifosi makalio kumenyea mua.
Usinitishie.
Na kuelekeza utauponza.
Usinitishie. Wewe David, umekuja kufanya nini kwa ligume mwenye manyoya kama huyu? Chief. Umenichukua paka inua.
Vipi, mbona unakimbia unaonekana kama umechanganyikiwa afu unapamiana pamiana tu mpaka unaniumiza hapo. Wewe mwizi eh?
Hamna bwana, mimi sio mwizi.
Afu unaonekana sio himaya hii wewe.
Ni kweli.
Kuna tatizo gani?
Nina matatizo makubwa sana kaka.
Vipi, matatizo gani unaweza ukanielezea?
Ah, sio hapa. Kama nyumbani kwako kuko karibu ni heri nyumbani kwako.
Basi twende.
Huko Huko.
huko. Eh.
Ah, wewe.
Twende.
Huko.
Eh, sio mbali.
Ila sawa, tuende wanipe na maji ya kunywa.
Odi. Odi. Odi.
Heshima yenu.
Tumeipokea.
Na saizi?
Salama. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu.
Lengo gani?
Tumekuja kuamuru. Tumekuja kukusanya mazao yako yote uliyovuna mwaka huu.
Wewe sio Tausi wewe? Kwa hiyo leo umekuwa kibaraka wa chifu?
Haya ya kuhusu. Fanya jambo ambalo umeamrishwa.
Nakataa, haliwezekani. Haliwezekani kabisa.
Na hii amri kutoka kwa chifu.
Ametuagiza sisi kama wake zake.
Zake?
Ndio.
Sio kweli kabisa. Nakataa. Kaombe chifu ya kwamba Bandari amegoma, hataki kutoa mazao. Maana mimi mazao yamebaki kidogo ambayo yakula mimi peke yangu. Kwa hiyo haiwezekani mimi nichukue mazao nimpelekee chifu. Kwa hiyo imefuatana binti nyoka ili afanyeje sasa? Unafikiri mimi namuogopa?
Ina maana unapinga au? Linda.
Haya ni makubwa. Wewe unataka kuniambia dada yako amelogwa na chifu?
Tena amelogwa vibaya mno. Mpaka mikaka yake anifahamu kabisa. Na kikubwa zaidi, mpaka yule mtoto nyoka hanaye pale nyumbani kwake. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Ila afadhali yako wewe kuliko yaliyotukuta sisi kwenye himaya yetu ni makubwa sana. Hata nikisema nianze kukusimulia na imani tutakesha. Ila nikushauri kitu. Usikate tamaa kumpambania dada yako.
Sawa, ila si rahisi.
Basi wacha nifanye utaratibu wa chakula, tutaongea vizuri.
Sawa.
Vipi, mbona umesimama? Tumefika?
Hapana, hatujafika. Lengo la kusimama hapa ni kuelekeze njia kwa chifu ni hii hapa hivi. Kuna nyumba mbili hapo mbele, ya tatu ndo hapo hapo. Mimi wacha niende nyumbani kwanza, alafu nitakukuta.
Wewe mwenda wazimu?
Unajua mimi
Twende!
Karibu chakula, karibu kwa chakula kaka. Pate riziki kidogo.
Sawa. Wewe vipi?
Wewe endelea, mimi si nyumbani hapa.
Karibu.
Tuendelee.
Unajua hii nyumbani kule ipo hii.
Hiyo.
Tunaitaga manangwa.
Si huku tunaita shiriri.
Shiriri. Ndio. Nyumbani kule ipo kuna mtete tamu, kuna sheria, alafu upo liumbukwa. Sasa huo liumbukwa huo kwenye kuiva ndio pika maji mara tatu mara nne hujaiva. Ailiki hiyo. Afu kichwa
Pole, labda kutembea ulikotembea.
Inawezekana. Mgonga sana.
Jamani, kuna jambo nahitaji kuwaeleza.
Jambo gani?
Nyumbani kwangu kuna kijana ambaye nimemsaidia wa himaya ya pili. Sasa basi, mnaonaje kama yule kijana tukimchukua na kwenda kumtoa kafara ili himaya yetu iwe na amani?
Yaani unavyoongea ni kirahisi rahisi sana, unachukulia hivi. Hivi kijana kutoka himaya ya pili utamshawishi vipi akakubali tuweze kumtoa kafara ili himaya yetu ikawa na amani, tukaendelea kuishi kama zamani?
Hili mbona jambo rahisi tu. Inaonyesha yule kijana amemwamini huyu hapa. Kwa hiyo hapo kinachofuata kuchukua dawa kumtilia kwenye chakula na kulala usingizi. Akishalala usingizi tunaamua. Mbona jambo rahisi tu.
Ni dawa gani hiyo ambayo inaweza ikalaza usingizi mazima mpaka sisi tukamaliza jambo letu?
Usisahau kuna Nanka Bwanga ambaye ni maua yake Ukichukua ukatwanga ule unga ukatia kwenye chakula, mtu ana uwezo wa kulala ndani ya masaa 6. Kwa hiyo inaweza tukamaliza jambo letu.
Mimi naona kama hilo ni wazo zuri. Kama inawezekana kufanya hivyo, basi tumwache afanye na kisha atuletee majibu.
Jamani, lile jambo nishalikamilisha. Kwa hiyo basi hapo ni sisi tu.
Vizuri sana kama ushalikamilisha. Kwa hiyo jamani, mnaonaje hili jambo tulifanye sasa hivi au baadaye?
Baadaye tena? Wakati huo mlisema ile dawa ina uwezo wa kumlaza ndani ya masaa 6. Hapo hatuna cha kusubiri. Twendeni tukamchukue, tuondoke naye kwa mganga. Maana pia hatuwezi jua huko kwa mganga kuna ugumu wa kiasi gani.
Jamani, tusiongee sana. Tufanye hivyo basi.
Wana Mbonde, shelele. Mbona mmekuja hapa? Mbona mmekuja hivi? Na huyu nani wana Mbonde? Shelele.
Vile ulivyokasema wajibu wake tumetimiza. Yule mtu wa kutolewa kafara ni huyu hapa.
Wana Mbonde, shelele. Mimi nilikuambieni hivyo, ila mimi sina idhini ya kumtoa huyo kafara. Inabidi tuanze safari tuelekee kwa mtu ambaye anaweza kumtoa huyo kafara. Shelele. Mupo tayari wana Mbonde? Shelele. Safari ianze. Haya, mubebe safari ianze. Shelele.
Chifu wenyewe ndio yule pale.
Sio kichaa yule?
Hapana. Sio kichaa, lakini nashangaa yuko vile, ila ndo yule.
Sawa.
Yeah! Yeah! Yeah!
Fika, unahitajika utulivu mkubwa, la sivyo hamutarudi yote. Shelele, shelele, Wanambonde. Kisiki, Kisiki, Kisiki. Kisiki.
Kuna shida gani?
Nimefika hapa na matatizo au wana himaya ya Mbonde, lakini sasa walikuja kwangu kutaka msaada, nikawaambia Shelele anatakiwa mtu atolewe kafara, na hivi sasa wamefika, lile agizo langu limetimia, mtu wa kumtoa kafara. Nikawaambia Shelele, mimi siwezi kabisa kutoa hii kitu, inabidi tuje kwa mkuu wangu ambaye ni wewe Kisiki mkuu. Nimekuja hapa nahitaji hili jambo unisaidie mkuu. Shelele.
Mbona umenitoa kule sasa?
Shemeji, ina maana kitu ambacho kimetokea pale wewe unachukulia kawaida? Eh? Wewe unaona kabisa pale wametokea watu wawili wawili. Wewe unaweza ukajua pale chifu ni nani?
Wa pili kutokea wewe ndio chifu, wewe mwingine sipungue.
Lakini ile jambo sio la kuchukulia wewe kabisa, mimi yule namjua yule.
Wewe unaijua hii?
Eh?
Hii unaijua hii? Hii inaitwa Mobigo, inaskani vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi yule namweza.
Nisikilize shemeji, mimi sitaki nikupoteze kama alivyopotea dada yako. Bado nakuhitaji kwenye maisha haya. Umeelewa? Kama unataka habari ile iendelee, twende tukajipange upya. Yule mimi namjua, sio mtu mzuri hata kidogo, yule katili.
Sasa yule mwanamke chifu yule, uchifu wake unatokea wa mwipuani. Yule ametangaza vita na mimi. Kwa hiyo baba ana penyu hili. Atakiona.
Sawa, sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa. Ninachokuomba. Chonte chonte, twende kwanza nyumbani tukajipange upya. Hii vita sio ndogo hata kidogo. Hebu twende.
Karuma, nimekwisha. Nimekwisha.
Mangasala, uko sahihi na kitu unachotaka kifanyike. Na mimi nilikuwa tayari kuwasaidia kwa hili, lakini sio kwa huyu.
Shelele.
Mtu ambaye mnapambana naye alitumia uchawi wa kafara.
Shelele.
Hiyo kafara ilikuwa ni ya mtu mwenye asili ya Mbonde.
Shelele.
Na huyu mlioniletea asili yake sio Wanambonde, hivyo hafai. Hivyo basi, kati yenu nyinyi mmoja wapo anatakiwa abaki hapa kwa ajili ya kuikomboa himaya ya Wanambonde, na yeye ndo atakuwa kafara.
Shelele.
Unaelewa?
Shelele. Wanambonde, nadhani umesikia maelezo. Huwezi kukimbia kwenda sehemu yoyote Wanambonde. Kwa hiyo sasa, mkuu wangu Kisiki, fanya ambacho unahitaji.
Jamani, habari zenu? Kwa majina naitwa Director Ikram Raza, ni director ambaye nimedirect series yetu pendwa ya Snake Daughter. Na nashukuru Mwenyezi Mungu tumefikia final ya season 1. Kikubwa tunaomba support zenu na msubscribe YouTube yetu ya Razah Picture TZ ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Season 1 imeisha, msubiri season 2. Hivyo basi mawe yanakuja. Na tunashukuru sana kwa support zenu kwa sababu sisi bila nyie sio chochote. Niko na crew yangu ya Razah Picture Gang hapa. Kwa hiyo hatuna la zaidi, tuseme tunashukuru sana.
Nyuma ya kamera tupo na Lucky the host.
Ngado midundo.
Pamoja Babake
Ngado Kingi. Lilian hapa.
Na cha kusupport kidogo.
Ngado midundo.
Hebu nyamazeni kwanza na cha kusupport. Season 1 imeisha kama hivyo, kuna watu mumewaona. Ila season 2 ina maana kuna watu zaidi mtawaona. Kwa hiyo sasa kaeni mkao wa kula, bomu linalipuka. Tayari wewe. Tena bomu lina
lipuka.